Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya mchele wa mafuta ama mchele wa carrot wa mafuta kwa njia rahisi sana. Kwanza kabisa utapima maji yako. Kama mchele ni kikombe kimoja, basi utaweka vikombe viwili vya mchele. Na baada hapo utaweka karoti zako kama unavyoona. Karoti zako utazikata vipisi vipisi vidogo vidogo kama mnavyoona kwenye hiyo video. Alafu utaweka chumvi kiasi. Pia chumvi italingana na mapenzi yako. Kama unapenda chumvi nyingi basi utaweka tu chumvi. Chumvi haina restriction, hakuna kiwango chochote, inategemea na mapenzi yako. Na baada hapo utabandika maji yako kwenye meko na utaweka mafuta kiasi kulingana pia na size ya maji na size ya mchele. Kwa hiyo usiweke mafuta mengi, na pia kama unapenda mafuta mengi utaweka, na kama unapenda mafuta kidogo bado utaweka. Na baada ya kuchemka basi utaosha mchele wako kama unavyoona, na utaweka mchele wako, utaongeza mchele wako kama unavyoona. Utakoroga koroga ndo mchele wako usishike chini. Na pia uchanganyikane ile chumvi na carrots ziwe zichanganyikane vizuri, yani utakoroga vizuri. Saa ingine unajaribu tu kupamba pamba chakula chako ndo at least pia upate seki ya kula. Hata ukiona hivyo mwenyewe unatamani kula, ukiona mchele una rangi rangi, mchele yani una mabadiliko, unabadilisha tu rangi jamani, hao ndo mapishi. Na baada ya hapo utawacha kwa moto, moto sio mwingi sana na wala sio kidogo sana, ndo mchele wako uive vizuri. Kwa hiyo utahakikisha mchele wako unatokota hadi maji yanapungua. Ukitaka unaweza finika, na usipopenda pia kufinika unaweza acha hivyo hivyo, ili mradi tu wali wako uive vizuri. Na baada kama dakika 5 hivi itakuwa maji yamepungua kama unavyoona. Na kama unavyoona carrots hapo ziko upande moja, kuna kwingine kuna carrots, kwingine hakuna. Of which hiyo si lazima, lakini unaweza koroga tu. Hiyo ni optional. Unaweza koroga, unaweza amua ukoroge saa hizi ama uache, by the time unakauka pia bado si uchanganya changanya ndio upakue, pia bado itakuwa iko sawa. Kwa hiyo utachanganya changanya ndio karoti zako pia zitandazike kwenye mchele, yani mchele wote ubadilike rangi kama unavyoona. Si raha hiyo? Hata kama wali hauna ladha pia at least ukiona hivi uko na seke ya kula jamani. Tupambeni vyakula vyetu kwa kutumia maboga kama carrots, unaweza tumia na kama peas zile minji unaweza weka pia ukipenda. Na kama pia unajua kuna njia nyingine ya kupamba mchele wako, pia unaweza niambia kwenye comment section, ndio pia tujue zaidi, na labda mapishi yetu mengine pia tutaongeza hivyo. Ya, na baada ya dakika kama tatu mbili hivi, mbili ama tatu, chakula chako kitakuwa tayari. Kama mnavyoona kwenye video, wali umekauka vizuri na uko tayari kwa kuandalia. Unaweza andaa wali wako kwa mchuzi wa nyama ama mchuzi wa samaki ama maharagwe, kitoweo chochote kile ambacho unapenda. ASANTENI sana kwa kuangalia video yangu, naomba msubscribe, like and comment.